Wa chama cha ODM Raila Odinga asasa anasema atatoa uongozi wa kuimarisha uchumi wa nchi hii akipewa nafasi hiyo. Akiongea huko Nanyuki, kaunti ya Laikipia, Raila amesema uongozi duni umesababisha Wakenya wengi kukata tamaa, akiongeza kusema matumaini na ufanisi vinaweza tu kuafikiwa kwa kupambana na magonjwa, kuto-fahamu, umaskini na utawala mbaya.
A word from the book of Psalms, Psalms 133, where the Lord says, "Behold, how good and pleasant it is when brothers dwell in unity." That is what I've been saying, and that's why about 3 weeks ago in Nakuru, I came up with a call to unity, it's called Azimio ya Umoja. I've seen certain signs which are worrying. Innocent lives and blood being shed, which is not good for our country. We want to pray for those who have lost their life in senseless conflicts, and also appeal to those who are responsible for this to desist to respect the preciousness of life.